Muhimu unakuja wewe mwenyewe kwenye eneo hili la mpaka wa Tunduma, lakini kwenye mkoa wa Songwe, ili ukae pamoja na wadau mbalimbali, tupeane picha kamili ya hali halisi ya vita dhidi ya dawa za kulevya, lakini pamoja na namna ya kushikamana pamoja ili kuifanya hii vita kuwa ya pamoja na kulifanya taifa letu liondoke kwenye taswira ya kuwa sehemu au moja ya taifa ambalo linashiriki kwenye biashara hii haramu, biashara hii hatari, na biashara ambayo inajenga sifa mbaya kwa nchi yetu. Umesema vita hii ni ya pamoja na ukapongeza jeshi la polisi pamoja na wadau wengine, na mimi niwapongeze sana ninyi. Umeonyesha takwimu miaka 11 iliyopita, kazi iliyofanyika kuanzia 2012 mpaka 22, kukamatwa kwa kilo zisizozidi 700, kama 600 na laki sita, kama laki sita hivi. Lakini kwa kipindi cha mwaka mmoja mmefanikiwa kukamata zaidi ya kilo 2,050,000. Hiyo ni kazi kubwa, hongereni sana. Ujumbe wangu ni rahisi sana. Unaweza ukafikiri hii vita ni vita ya watu wengine kwa sababu kwako haijakufikia. Siku ikikufikia ukayakuta madhara na ukayapata madhara, utaona umuhimu wa kuishiriki vita hii kwa vitendo. Tujue tuna wajibu. Sisi tumepewa dhamana. Tukiacha tukafikiri tunafanya kawaida, tukishiriki tukaruhusu watu wapitishe na wafanye kama hivi. Na wengi sasa hivi, mimi nimeenda, nimesema nilikuwa Hong Kong, nikawaomba takwimu. Kwa hiyo vita tunaposema ni ya watu wote, amesema hapa Kamishna Jenerali, amesema ni ya vyombo vyote vya usalama, kila mmoja kwa sehemu yake. Unaweza ukampa passport akachukua mtu passport. Wengine wanafoji, wengine wanakuja nchini wanakaa, wanajua Kiswahili vizuri, anaanza kutengeneza document kwenye serikali ya mtaa. Yule wa serikali ya mtaa asipompatia document huyu hawezi kuja kuqualify kufanya nini? Kuonekana ni Mtanzania. Kwa hiyo kila mmoja ana wajibu wa kuplay part yake kwenye vita hii. Tukifanya hivyo, vita hii itakuwa rahisi na nchi yetu itakuwa salama. Nimewapa mfano wa Hong Kong, namna tunavyopekuliwa. Sasa hivi huko nje tunapekuliwa sana kwa sababu hiyo. Lakini mimi niwapongeze tena kwa sababu juzi niliambiwa takwimu za usafirishaji na uingizaji wa dawa kutoka nchini zimepungua, zimeshuka sana. Hii ni dalili ya kweli ya ushahidi ya ulichokisema na kile ambacho kinajibu swali la Kanali Mboma kwamba ongezeko la ukamataji wa kilo nyingi limeenda kupeleka impact mpaka kwenye namna huko nje watu waliokuwa wakikamatwa ilivyopungua. Kwa hiyo mimi niendelee kutoa wito kwamba vita ni ya wote. Nishukuru wadau ambao mnaunga mkono vita hii. Songeni mbele, endeleeni kushiriki kwa sababu ili tuwe na nguvu kazi salama ni lazima tulinde kila mwananchi na tumsaidie kuepuka changamoto zikiwemo hizi za uraibu. Na mwisho niseme niwashukuru tena, asanteni. Semina hii au mafunzo haya nimeyafunga rasmi. Asante sana.